Nimekuja kwako mradi tusuluhishe liishe, lakini naona bado sita, naona kama mimi mpumbavu, mimi mjinga.
Wewe ni mpumbavu kweli, wewe ni stupid. Yaani stupid girl wewe.
Don't fight in
Haiwezekani na huyu mama ni mtu mzima, lakini haina jelewa.
Wewe jielewi. Hauwezi ukaja kwangu, ukaja unakuja kuomba.
Wewe unatembeje na kuomba? Mimi ningekuja hata na
Natembea kwani nini?
Ah, jamani, jamani.
Ungekuwa wewe, angekupiga akanifuta nini?
Jamani. Jamani.
mtu mzima unanima, wewe hujaolewa lolote, wewe ni kubui, wewe ni kubui.
Sikia. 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 Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi ni Ivan 17, the king of relationship contents, na hapa ni maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. E bana, jana usiku nilipokea simu yenye ghadhabu lakini yenye malalamiko mengi kutoka kwa dada yangu hapa. Yeye anatokea Mbagala Maji Matitu, akawa ananiomba Ivan, na kuomba sana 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 usiku huu tukutane. Nikamwambia dada, usiku huu nimepumzika, hivyo kesho naomba ufike nijue hilo tatizo lako na nikusaidie. Dada, habari?
Salama, mi mzima, asante sana,
Mzima? Karibu sana. Sawa, Mungu ni mwema, ametukutanisha kama ambavyo ulitamani. Kwa hiyo nikuombe labda unieleze tatizo lako, then tuone tunalimaliza vipi.
asante sana. Kwanza kabisa nimekuja hapa, nilikuwa na shida kubwa sana kama nilivyokueleza kwenye simu. Kiukweli kakaangu, na matatizo makubwa mno, na matatizo haya sio yameanza leo wala jana, ni ya muda mrefu. Umeona, mi nilikuwa na mume wangu, umeona, mume wangu tunaishi Mbagala Maji Matitu, lakini mume wangu anafanya kazi Sinza. Lakini mume wangu mimi nimekaa naye na miaka naye miwili hivi sasa ninavyokuambia kakaangu, ila mume wangu ana matatizo, umeona, ametembea na mwanamama mmoja ambaye ni bosi wake, umeona, na mimi anajua kabisa nina mtoto naye huyo mmoja kakaangu. Yani hapa nilipo mpaka nakupigia simu ni kwamba yamenifika hapa, alafu isitoshe kakaangu, yani hivi ninavyokueleza huyo mama ama anajiita sijui Madamu Tina sijui nani nani, ana kwamba ameenda kunishtaki mimi na marafiki zangu. Ilikuwa ni siku na tabia ya kuchukua simu ya mume wangu usiku, nikawa nachezea game na kuangalia vipengele vingine vingine. Mume wangu alikuwa amelala, lakini sasa katika naangalia angalia napitia pitia, nikakuta message ya madam kamsevu boss lady, sijui boss lady, sijui mpenzi, umeona? Kwa message ambazo hazieleweki, katuma message ma message ya ajabu ajabu. Na sasa nikakuonyesha kakaangu, embu ona hii kweli unaweza kusema ni message ya bosi eh? Angalia mazungumzo. Nakuja namwambia mume wangu, mume wangu hii ni nini? Anakuja kuniambia vitu vya ajabu eh? Kakaangu kweli nilivyoona nakufuatilia nikaona kweli, nikasema hapa ni sehemu ambayo naweza nikaeleza shida zangu, naweza nikakuelezea na ukajua namna gani unaweza kunisaidia. Mi ni mwanamke, umeona, nina familia na yule bwana, unaona, anaitwa Maulidi, mi naitwa Najma, umeona, amenioa, umeona, amenioa, amenitoa nyumbani kwetu na mtoto naye huyo mmoja, umeona. Lakini mpaka hivi sasa ninavyokuambia kashaingia kidudu mtu kwenye familia yangu, unaona, afu ni mtu mwenye pesa, mi sina hela eh? Huenda ndio sababu labda ananiona mimi ni sio chochote, umeona. Mume wangu amefikia hatua anaenda kulala guest namfumania guest mume wangu, na katika guest nilivyomfumania mi nimetoka nyumbani, umeona kakangu, nimetoka Mbagala, niko na marafiki zangu. Baada ya kujua kwamba ule mtego nilioweka, nilimwekea mtego kwamba nijue mume wangu ana date na nani eh? Maana haiwezekani meseji za ajabu ajabu nakuta kwenye simu ha? Kama nilivyokuonyesha kakangu hapa, meseji za bosi. Kwani unaweza kusema hizi meseji ni za bosi?
Sawa, punguza jazba, punguza jazba, punguza jazba. We ni mtoto wa kike na mtoto wa kike ni shupavu, sijui umenielewa. Kabla hujaendelea, kwanza nina maswali. Swali la kwanza, kwa nini unashika simu ya mume wako na kuikagua?
Kaka, hayo sio maswali. Mimi ni mke wake, yule ni mume wangu, nina haki ya kila kitu. Kashanioa, ingekuwa ni labda ni ndio ile bla bla tuseme tunakutana tuko njiani, hapo sawa.
Lakini mimi ni mke wake, nina haki, eh?
Sawa, nimekuuliza hilo swali nikiwa na maana yangu. Naomba nikushauri na utaamua mwenyewe kuupokea ushauri wangu au kuuacha. Vyovyote utakavyokuwa katika hili jambo, baada ya kulimaliza au baada ya kuisha, aidha utarudi kwa mume wako au kama utapata mwanaume mwingine. Epuka kushika simu ya mume wako na kuikagua. Na wanaume tuepuke kushika simu za wake zetu na kuzikagua, kwa sababu muda mwingine shetani anatumia hizi hizi njia kutuingiza kwenye matatizo ya ugomvi. Umeona? Hizi hizi njia, no one is perfect. Hata mimi mwenyewe sasa hivi ukishika simu yangu inawezekana ukakuta vipengele vingi sana ambavyo sasa ninavyovichukulia mimi na unavyochukulia ni vitu viwili tofauti. Kila mtu ana upeo wake wa kutafsiri mambo. Acha kushika simu ya mume wako. Iko kitu cha kwanza nakushauri. Na usikute hilo swala la kushika simu ndio limepelekea mambo yote. Umeona? Hilo jambo la kwanza. Ukiamua utapokea, usipoamua utaacha. Kitu cha pili, unasema huyu mama amekushtaki. Kwa nini akushtaki? Nini ambacho umekifanya mpaka yeye akushtaki wewe na hao rafiki zako?
Yaani hapo ndo nilikuwa nakuja kukuelezea. Nimetoka Mbagala nyumbani kwangu, sawa, eh? Ambapo nyumba sisi hatuna nyumba, hatujajenga. Mume wangu mimi na miaka naye hiyo miwili, kaka yangu, sawa, eh? Mume wangu tunapanga, sisi tunapanga. Nishakueleza na mtoto naye huyo mmoja, sawa, eh?
Mmoja.
Na mwanangu mimi bado hajakuwa, bado ni mdogo, anahitaji malezi ya mama na baba. Umeona? Na malezi ambayo ni mazuri. Sasa assume kama sasa hivi bado mapema tu, tayari ameshaanza kupata mwanamke mwingine huko nje. Unafikiri kaka mimi mtoto wangu ataishije? Eh? Mimi amenitoa nyumbani kwetu vizuri kabisa. Basi sawa, nimetoka nyumbani na marafiki zangu. Nilivyotega mtego kwamba kujua mume wangu ana date na nani. Sawa, alinieleza kwamba oh na nini na nini kama mnavyojua nyewe wanaume. Sawa, eh? Basi mimi nikaweka mtego wangu. Haya, nimeweka mtego wangu, bahati nzuri napata information mume wangu yuko lodge. Sawa, eh? Tena sio lodge peke yake useme basi ameenda kutembea tembea au nini. Lodge yuko na mwanamke. Sawa, eh? Na mwanamke nilomkuta naye ndo huyo aliyomwambia madam, ndo huyo anasema boss lady, Madam Tina. Hebu assume kaka, hiyo situation, assume wewe una familia, hata ni mwanaume, angalia basi, eh?
Kwa hiyo mara baada ya kwenda na kuwakuta, kitu gani ambacho ulikifanya? Maana haiwezekani hivi hivi mtu akushtaki bila kufanya kitu chochote kibaya.
Kakaangu, mi nimefika pale, ni ukweli, nimefika pale nina jazba kwanza. Haiwezekani mwanamke mwenzangu, tena bora angekuwa mwanamke basi kama mimi, ni mtu ambaye ni age amenizidi mimi, umeona? Anakaa naye wanakula bata pale, mimi nyumbani huku nateseka na familia, is it? Umeona? Sasa mimi nilipofika pale na jazba zangu na marafiki zangu tukampiga, tukamvamia yule mama tukampiga, kwa sababu haiwezekani aniibie mume wangu, yeye alikuiba. Basi kama angekuwa anataka basi ndoa ya pili angeniambia, eh?
Sawa. Pole pole kwa hayo yote ambayo yamekusibu. Ni kweli inasikitisha na kuumiza. Lakini kwa upande mwingine naona pia wewe una makosa. Kwa sababu gani unajua? Wewe rafiki zako hawezi kutoka from nowhere mkaenda sehemu ya pamoja ambapo wewe unasema uliweka mtego wako. Kwa maana halisi ni kwamba wewe ulipanga hilo tukio. Nao marafiki zako pia uliwapanga mkafanya hilo tukio. Uongo kweli?
Kaka, ni kweli, sijakataa.
Manake wewe ulipanga kufanya tukio la kihalifu. Sasa hata kama umeshagundua mtu anakusaliti moja mbili tatu, kwa nini ufanye uhalifu? Mbona kuna njia nyingi sana za kumaliza matatizo. Kuna ndugu, kuna watu wenye heshima ambao waliwakutanisha nyinyi, si mnasema mmeoana?
Ndiyo, na miaka miwili tena.
Kuna washenga. Kwa nini ufanye tukio la kihalifu? Kufumania sio dhambi, lakini sasa ni kufumania kule kwa amani. Umeenda unasema umempiga, maana baada ya kumpiga hali yake umejua ipoje au mlimwacha na hali gani?
Kakaangu, jazba, si unanielewa?
Sawa, ulikuwa wewe na wenzako wangapi?
Wawili.
Kwa maana yake mlikuwa watu watatu, mkashirikiana kumpiga mtu mmoja.
Watatu. Ndiyo.
Umekosea dada yangu, umekosea sana, na yeye ana haki ya kushtaki kwa sababu hilo ni shambulio la mwili. Sijui umeelewa dadangu? Acha hizo mambo. Yaani ukishajifunza kwamba mapenzi yana pande mbili katika maisha yako, wala hutosumbuka kupigana na mtu wala kuumizana na mtu. Kuna pande ya chungu ambayo lazima utapitia migogoro, ugomvi, usaliti, kufumania, kudanganywa. Hiyo ni pande ya chungu, lakini pande nyingine ni ya tamu, na hii ya tamu ndio nyinyi wengi ambao mnaiona na ndio ambao mnapenda iwe tu hiyo.
ya tamu ya mapenzi, lakini chungu lazima itafikia. Sijui umenielewa? Sawa. Mara baada ya kumpiga imekuwaje?
Mara baada ya kumpiga yule mama ameenda kunishtaki polisi, na polisi kule wanahitaji milioni 5.
Polisi.
Kakaangu,
Anayohitaji milioni 5 polisi au huyu mama?
mama ndo anahitaji milioni 5 kwa ajili, anasema nimemvunjia simu na nimemuumiza, akatumia gharama zake hospitali, anataka fidia milioni 5.
Kwa hiyo anataka fidia manake.
Na mimi kakaangu, mimi mpaka kufika hapa na kueleza ukweli, sina pa kuipata hiyo milioni, hata milioni 1 sijawahi kuipewa nikashika mkononi mwenyewe nikaona. Naomba unisaidie, ninaomba, yani niko chini ya miguu kakaangu.
No, don't kneel down in the laboratory. Is not allowed. Umeona dadangu, una haja ya kupiga magoti. Una haja ya kupiga magoti. Umenitafuta, nimejitoa, nimekuja hapa kukusikiliza, inatosha. Yaani ukiniambia tu neno asante linatosha. Mimi lina baraka sana kwa Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa? Sawa. Naomba hizo message nisome za mume wako na huyo mama, ili sasa tujue tunaanzia wapi. Lazima tupate maelezo fulu fulu. Hatuwezi tukawa tunapata sasa vitu nusu nusu. Kwa hapa ni picha zipi? Upande upi?
Hizi hapa.
Dadangu, afu unakuaje umbea unaopiga picha utulizi kamera? Huwa unatuliza kamera. Nitachelewa kesho kufika kazini. Naomba usimamie uhakikishe kreti za bia zimepangwa store, kwa sababu nimeondoka nimeziacha ziko ovyo ovyo pale nje. Na kwa nini unashindwa kusimamia hilo mpenzi? Unataka nikuseme uone kama mimi sikupendi? Nitazingatia hilo mke wangu, lakini leo nimekumisi. Ni wewe tu na moyo wako. Mimi nilishakwambia tuishi pamoja, unang'ang'ania kuishi mwenyewe. Kwa hiyo utaamua kama unakuja kwangu au unaenda kwako. Mimi siwezi kukuzuia. Yaani hapo ndo
Sasa hapo hapo kaka, umeona hata siku tumebishana, basi angekuwa basi kama ni mtu basi ana utu, mwanaume wangu mimi Maulidi, angeniambia basi sawa, tumesha hili lishakuwa tatizo, basi aende nyumbani, hata nimkute basi nyumbani. Lakini cha ajabu hata nyumbani hajafika, kaenda nyumbani kwao moja kwa moja. Kweli hiyo siku ambayo nimemfumania mimi hakurudi nyumbani, ameenda nyumbani kwao kwa wazazi wake.
Hiyo siku gani? Kwa maana yake akurudi nyumbani kwako. Yuko wapi? Kwa wazazi wake. Kwani ulimfumania ilikuwa ni ile jana ambayo ulinipigia simu au juzi?
Juzi
Kwa maana yake tangu juzi nyumbani hajarudi.
hajarudi. Sasa natafuta msaada wangu ni nani? Nani wa kumuelekeza? Nani wa kumuelezea akanielewa? Ndio nikaona nije hapa. Kakaangu, naomba unisaidie.
Sasa kwa nini ukuja hapa kabla ili halijawa tatizo? Maana kama tayari umeshapelekwa kwenye vyombo vya sheria, ili tayari ni tatizo. Sheria ndio ina nguvu ya kufuata mkondo wake, na mimi siwezi kutia neno kwenye sheria kwa sababu no one is above the law. Sisi wote tupo chini ya sheria.
Kaka, yani ninavyokueleza hivi, mi nilijua atakuja nyumbani after there, atakuja nyumbani basi tuyazungumze, tuyajenge kama familia. Kwani mara ngapi mafamilia mengi nyumba zina siri nyingi kakaangu, lakini watu wanakaa chini wanazungumza.
Sasa kwa nini ulipanga uhalifu? Kwa nini ukutafuta njia ya positive za kumaliza tatizo? Huoni hilo ni jambo hatari? Unajiweka kwenye sehemu hatari, sehemu hatarishi. Maanake mpaka sasa hivi hapo wewe ni mhalifu. Umempiga mama wa watu, sijui kama umemuumiza, sijui kama umemuua, sijui kama umefanyeje. Utakiwa kufanya vitu kama hivyo. Jua mapenzi yana tamu na chungu. Ukisha enjoy tamu, ngoja chungu ifike ikulambe. Sijui umenielewa? Na wewe umekimbilia kwangu mimi kwa sababu tu umeshaona hili jambo limefika polisi, na umeshaona tu kwamba huyo mama anasema anadai fidia milioni 5. Lakini kama ungefika mapema au ungetafuta hata njia ya msaada mwingine mapema ingekuwa vizuri. Sikulazimishi wewe kuja kwangu, lakini hakikisha kwamba unafuata taratibu.
Kakaangu,
Na unasema una mtoto mdogo. Hivi ikitokea leo ukashtakiwa na sheria ikafuata mkondo wake, ukamwacha mtoto wako mdogo, wewe labda ukafungwa, utajisikiaje? Uone kama utamdhulumu mtoto wako haki ya malezi kwa vitu vidogo vidogo tu tena vya kipuuzi?
Kaka, hivi kweli hata kama ni bosi unafanya naye kazi ndio ufikie hatua kweli ufanye na mambo mengine kweli, eh? Yaani kwa sababu tu ni bosi yeye anafanya kazi, mume wangu tumetoka mbali sawa, toka huko Dodoma up to here, eh?
Wewe fikiri kakaangu, tumepitia mambo mengi.
Naomba nitolee loki kwanza niendelee kusoma zile message. Dada umekosea sana kwa kweli, niishia hapa. Jamaa akasema moyo wangu umetulizana kwako, wewe ndio mwanamke pekee ninayekupenda hapa duniani ukimtoa mama yangu mzazi. Mama akacheka akasema, wenzako akina Dakaso wanakuchekaga kwamba umempata mshangazi mama wa umri ambao umeenda, uonage aibu? Sioni aibu kwa chochote, kwa sababu mimi mwenyewe ndo ninajua ninachokipata. Yawezekana ninachokipata kwako wao hawajawahi kupata kwenye maisha yao, wala kwa hivyo vitoto vyao vinuka mkojo. Nakupenda sana Maulidi wangu, kwa kweli unajua kujali na kutoa maneno mazuri. Sehemu nyingine anasema najitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba nakufurahisha mwanamke ninayekupenda kwa dhati. Ifike tu mwakani nikuoe jamani. He, mwakani tena? Yaani wewe kila ikifika mwaka huu unaongeza mwaka mbele. Jamani, kwani lini niliwahi kukuambia kwamba nitakuoa mwaka huu? Si nilikuambia mwakani? Sawa, utajua mwenyewe. Uoe, uache, jiko ni lako, wala sihangaiki, nimetulizana. He.
Sasa hii kaka umesoma hapa, hii ni chache, bado kuna nyingine huku juu nyingi nyingi nyingi, hebu ona eh? Na picha kama unavyoziona hizi picha hizi unazo zote unazoziona, hebu ona jamani eh? Kweli jamani, kweli eh? Ni sawa nimekosea, basi sawa nimekosea, nimeenda nimempiga na marafiki zangu na nini na nini, lakini yote ni katika hali ya kupambania mimi ndoa yangu.
Sawa. Ulimwekea mtego, ukaenda guest ukawafumania. Huo mtego uliuwekaje? Yaani situation mpaka wewe unafumania ilikuwaje?
Situation inafumania, mimi nilikuwa nimechukua simu yake, sawa eh? Kuchukua simu yake nikachukua namba za yule mtu, sawa eh? Kuna rafiki yangu mimi, ni rafiki yangu na ambaye ni anafanya yote kazi sehemu hiyo, sehemu moja kwa huyo Chimami Bar, sawa eh? Kwa hiyo akaniambia mimi nitakuambia jinsi itakavyokuwa, na ni kweli haikupita muda, akichukua hata siku, akanipigia akaniambia, yaani ninavyokuambia hivi, jamaa hayuko kazini na hayuko pia Chimami hayupo pia kazini.
Chimami ndio huyo mama wake.
Yeah.
Kumbe kazi anayofanya ni baa.
Ni bar.
Kwa hiyo mume wako anafanya kazi baa kama nani?
Yeye anapika chipsi, anapika chipsi pale, zile nyama nyama pale.
Kama barmaid au? Ah, ni mpika chips. Eh.
Sasa ndio hiyo Chimami Bar, inaitwa Chimami Bar hiyo.
Ndio ipo Sinza.
Yeah, ipo Sinza. Umeona eh? Basi mimi vile nikamwambia basi sasa naomba unisaidie, akaniambia basi subiri dakika 5 nakupa. Kweli dakika 5 akanitumia location. Umeona? Kutumia location mimi nikaenda ya hiyo guest ambayo wapo.
Hiyo guest ambao wapo. Ulipofika uliwakuta kwenye mazingira gani?
Wako ndani kakangu, room nini wame, yani nielezee sana ni guest house, yani guest house. Sio unanielewa? Eh?
Kwa hiyo wewe ndio ukatafuta watu na kwenda kumpiga.
Sio kutafuta watu. Yaani mimi nimetoka Nginga, niko vizuri. Nimeambia kwa marafiki zangu moja, kwa sababu mimi hata marafiki zangu mimi nilikuwa nawaambia situation inavyoendelea kwamba mimi ndoa yangu sasa hivi haina amani. Umeona? Yaani haina amani kitu kama siku mawiki hapa hivi katika sielewi kakaangu. Umeona? Mimi kama mwanamke, mwanaume ni wa kwangu. Mimi nikasema nifuatilie. Kufuatilia ndo nikaja kugundua anayokueleza hapa. Umeona? Kueleza pia marafiki zangu hiyo situation akawa anaelewa, akaniambia tu just cool Najma, tutaona itakavyokuwa.
Sasa kipindi ambacho umesikia au umeanza kuona vitu kwenye simu, usilie sasa. Kwa nini ulie? Kipindi ambacho umeona sasa kwamba labda kuna mahusiano yanaanza kati yao, ulinani?
Kaka,
Ulimpa taarifa mume wako au ulimuuliza kwamba bwana una
haina haja ya tishu, mimi naweza kuhenda. Umesikia kaka?
Sasa michozi hapa hairuhusu. And don't cry in the laboratory.
Sikiliza.
Is not allowed to cry in the laboratory. Is not allowed. Futa machozi. Is not allowed. Don't cry in the laboratory. Hiyo ni laboratory rules.
Kaka inauma, yani inauma, yani kama ni wewe kweli kakaangu, laiti ungekuwa ni wewe ungeelewa hichi ninachokuambia.
Naelewa dada yangu.
Hauwezi elewa. Mi mwanangu mimi sasa hivi anaishije eh?
Naelewa.
Hebu ashumu na ni mdogo bado eh? Kama hivi tu mapema hivi kweli.
Eh?
Da.
Maisha basi, sema basi ashapata maisha vizuri. Hatuna sijui eneo, amenunua eneo, hatuna, hatujajenga, hatuna, ndio tunaanza maisha. Tumekuja da, tunaanza maisha eh?
Manake hamna muda mrefu hapa mjini.
Ndio.
Mmetokea Dodoma.
Dodoma. Inaniuma.
Pole pole, usilie. Usilie, usilie, usilie. Sawa. Ninawezaje kupata namba ya huyo mama? Iko ndo kitu cha kwanza ambacho naweza nikakifanya. Unayo hiyo namba?
Yeah, hii hapa.
Nitajie. Nitajie bila kituo, yani nitajie mara moja tu. Sifuri ngapi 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 ngapi. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.